Karibu mpenzi mtazamaji wa Fresh TV Tanzania, na hii ni new update kutoka hapa Fresh TV Tanzania, mahali ambapo unaweza kupata habari za kipekee zilizotokea katika maeneo mbalimbali duniani na katika nyanja mbalimbali. Na katika new update leo hii tunakuletea tukio la maadhimisho ya masuala ya amani iliyofanyika hapa nchini Tanzania. Na hii bwana, na nikujulishe kwamba taasisi inayojihusisha na masuala ya amani Heavenly Culture World Peace Restoration of Light, ama kwa kifupi inajulikana kama HWPL, yenye makao yake makuu nchini Korea Kusini, imeadhimisha maadhimisho ya 8 ya amani duniani. Maadhimisho hayo ya 8 yenye kauli mbiu isemayo kwamba amani ni nyenzo na msingi wa maendeleo endelevu nchini Tanzania yamefanyika jijini Dar es Salaam na kuwashirikisha wadau mbalimbali wa masuala ya amani. Na wakizungumza katika maadhimisho hayo, wadau wa masuala ya amani nchini wameshauri serikali kuchukua hatua mbalimbali ili kudumisha amani hapa nchini. Na miongoni mwa wadau hao ni mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro, Dr. Hamadi Msama Masauni, ambaye amesema ili kudumisha amani hapa nchini kuna haja ya kuwepo kwa uvumilivu miongoni mwa madhehebu ya dini. Amesema ustahimilivu wa kidini ni kitu kikubwa na kwamba Tanzania ina historia yake, hivyo waumini wa madhehebu mbalimbali ni muhimu wakavumiliana katika masuala mbalimbali yanayohusu tofauti za dini zao. Dr. Masudi amesema ni muhimu kwa viongozi wa dini kuhubiri amani kwa kuwa madhehebu yote yanahubiri kuhusu amani na kwamba Uislamu hauna tatizo lolote na masuala ya amani hapa duniani. Sanjari na hilo, ameshauri kuwepo kwa usawa katika fursa za kiuchumi ili kupunguza pengo la walionacho na wasionacho, na kwamba migogoro mingi duniani chanzo chake ni masuala ya kiuchumi. Ameongeza kuwa ili kudumisha amani pia hapa nchini kuna haja kwa mamlaka inayosimamia elimu kuboresha mifumo ya elimu ili mitaala ya elimu isiwe inaandaa wahitimu wanaotafuta kazi na kupunguza idadi ya wanafunzi wanaokatisha masomo yao. Kwa upande wake, Catherine Eric Mkayu kutoka Kamati ya Amani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amesema Tanzania inafahamika kama kisiwa cha amani kutokana na juhudi zilizofanywa kwa miaka mingi na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Amesema ili kuboresha maendeleo endelevu nchini, serikali inapaswa kuweka mazingira mazuri yatakayowezesha kuzalishwa ajira, hivyo jamii iweze kuondokana na umasikini. Amesisitiza umuhimu wa kulinda haki za binadamu kwa namna zote, jambo ambalo litasaidia kupunguza vitendo vya mauaji na ubakaji. Mkayu amebainisha kuwa upatikanaji wa nishati endelevu kama umeme wa jua na gesi ni muhimu ili kupunguza matumizi ya mkaa pamoja na kuni. Kuhusu elimu, alieleza kuwa serikali inapaswa kuhakikisha elimu bora inapatikana kwa watu wote bila kujali hali zao za maisha, na kwamba kundi la vijana wanaoitwa panyarodi ni matokeo ya kukosekana kwa amani, na kwamba kuna haja kwa serikali kuimarisha mahusiano yake na mashirika yasiyo ya kiserikali ya kitaifa pamoja na yale ya kimataifa. Kwa upande wake, mwanasheria kutoka Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, Rashid Mbegele amesema bila kuwepo kwa sera bora na sheria nzuri hakuna atakayeishi kwa amani. Ameeleza kuwa jamii ya kimataifa inakabiliwa na vitisho ambavyo vinahitaji utatuzi wa haraka. Amezungumzia umuhimu wa kuwepo kwa sera bora za haki za binadamu na kwamba kila mtu anawajibika kulinda amani hapa nchini. Naye meneja wa HWPL tawi la Tanzania Eric Martin amesema taasisi hiyo imepata usajili rasmi wa kufanya kazi zake hapa nchini na kwamba wamepata nguvu ya kufanya kazi ya kudumisha amani hapa nchini. Na huo ndio mwisho wa new updates kutoka hapa Fresh TV Tanzania. Usisahau kusubscribe channel yako ya Fresh TV Tanzania na kubonyeza button on ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Fresh TV Tanzania.